Mazingira yetu na Tanzania ijayo. Tunazungumzia masuala ya taka leo, masuala ya udhibiti wa taka, masuala ya urejelezaji wa taka. Hapa Arusha kuna wadau ambao wameona takataka ni fursa. Kupitia takataka za chupa glasi wanazitumia kutengeneza bidhaa tofauti tofauti, wanaitwa Shanga Shangani. Karibu katika kipindi cha Mazingira Yetu na Tanzania Ijayo, tujadili, tufahamishane, tupeane michongo ambayo inahusiana na mazingira kupitia kipindi hiki.
Shanga ilianza mwaka wa 2007 ikiwa na jumla ya wafanyakazi wenye ulemavu viziwi 6. Na lengo la kuanzisha mradi huu ilikuwa ni kuleta hamasa ya kuonesha jamii iliyotuzunguka kwamba watu wenye ulemavu wanaweza wakafanya kazi nzuri za uzalishaji. Kwa hiyo kutoka hapo tukaanzisha mradi huu, na lengo tu haikuwa kwamba tufikie watu 6, lakini zaidi ya hapo, kwa sababu tulianza na ushonaji na baadaye tukawa tunauza bidhaa zetu kwa wageni wanaokuja kututembelea, na kadri ambavyo tunapata kiwango cha uchumi kukua, yani kwa fedha, tukazidi kuongeza vitu vingine ili kuongeza idadi ya wafanyakazi ambao tumewalenga watu wenye ulemavu katika jamii inayotuzunguka. Wakati ule tulikuwa tunatumia shanga za kawaida za kununua, lakini tukapata utaalam kwa kujifunza kwamba kwa kutumia chupa unaweza ukatengeneza shanga. Kwa hiyo tukaanza kuchoma chupa kutengeneza shanga. Kutokea hapo ndio tumeboresha leo kufikia mtambo mkubwa wa kuyeyusha chupa na kutengeneza bidhaa zingine. Hizi ndizo bidhaa zetu. Sasa imeshakuwa glasi, lakini mwanzoni ilionekana ni chupa iliyokuwa imetupwa. Kwa hiyo unaweza ukaona zina muonekano tofauti tofauti, hazifanani, lakini zote ni takataka zinazotokana na chupa. Kuna glasi za maji.
Mfano kama shilingi ngapi?
Hii hapa kila bidhaa tunaweka bei yake kwa nyuma. Hii na dola 22. 22.
Kwa haraka haraka kitanzania ni shilingi ngapi?
Ni kama 44,000.
44,000.
44,000.
Kuna glasi hizi hapa.
Kuna, ni glasi ambazo ni chupa za bia hizo. Zile chupa za brown za bia.
Kwa hiyo ilikuwa ni chupa ya bia.
Ni chupa za bia. Unaona?
Hizo zote zilikuwa ni takataka za chupa.
Zote ni uchafu wa chupa. Zote ni uchafu wa chupa. Ni sahani, kuna majagi ya maua, kuwekea maua, kuna glasi za wine, kuna sahani za salad kubwa kama hiyo. Hii ni ya kuwekea salad. Unaweza ibeba tu ukaiona. Ni sahani nzuri, unaweka mezani kwa ajili ya salad.
Hii ni kama 90,000 hivi.
Kama 90,000. Hizi tumezitengeneza kutokana na chupa. Kwa hiyo ni shanga ambazo ni chupa na zenyewe. Kwa hiyo sio za kuagiza sehemu yoyote ile, bali tumezalisha wenyewe. Ni chupa. Ndio unaona kwa rangi yake. Kwa namna unavyoona rangi ndio ilivyokuwa rangi ya kwanza. Brown ilikuwa ni chupa ya brown. Kijani ni chupa ya kijani, ya blue ilikuwa ni chupa ya blue. Kwa hizo ndio maana tunaitwa Shanga, kwa sababu tunatengeneza shanga zetu wenyewe. Kwa hiyo jina letu limetokana na aina ya bidhaa tunaozalisha kwa kutumia uchafu.
Kwa Arusha, taka hizi aina za glass au unaweza ukasema chupa, lakini glass zote pamoja na chupa zinatengeneza kwa matumizi mengine, hatuyapeleki dump. Of course yana madhara kubwa dump. Ukienda chupa hiozi dump. La ukienda chupa ndo zinazotuharibia matairi ya magari yetu kule dump. Lakini ukienda chupa ndo zinajaza madampo yetu. Kwa chupa hii ikaoza kwamba itakuwa itapungua volume au tanini, itabakia kama ilivyo. Lakini tunapofanya hivi inatusaidia sana. Kwanza tutatengeneza ajira, lakini vile inatuongeza kupunguza wingi wa taka unaoingia kwenye dampo letu pale. Taka hizi kwenye mazingira zina madhara makubwa. Moja, zinachukua nafasi kwa sababu haziozi, lakini pili, ukutana nazo zinahatarisha afya ya watu kwa sababu zinakata, na zikikata, ukimkata mtu unategemea kwamba mtu anaweza akapata tetanus au akapata kidonda ambacho kinaweza kikaathirika kwa sababu zimechanganyika na uchafu mwingine, kwa hiyo zina sumu kiasi cha kutosha.
Naye meneja wa kanda ya kaskazini wa Baraza la Taifa la Mazingira, Benjamin Doto, anasema kuna miongozo ya usimamizi wa taka inayosaidia udhibiti wa taka ngumu.
Sheria yetu ya mazingira mwaka 2004 Imeweka bayana kabisa usimamizi na udhibiti wa taka ngumu na imetoa majukumu katika taasisi mbalimbali kuhakikisha kwamba wanasimamia swala hili kwa kikamilifu. Lakini katika utekelezaji wake basi zilitoka kanuni za usimamizi wa hizi taka ngumu za mwaka 2009 na zikafanyiwa marekebisho 2016. Katika miongozo hiyo basi iliwekwa bayana kabisa mamlaka za serikali za mitaa watakuwa ndio custodians, tuseme ndio wanawajibika kuhakikisha kwamba usimamizi wa taka ngumu na kutoa miongozo sahihi ili kuhakikisha kwamba taka inapozaliwa basi haiwi kero, inaenda labda katika mifumo ya urejelezaji au inaenda kupelekwa katika maeneo ambayo wameyaweka kwa ajili ya kuzidhibiti taka hizo, ambayo maeneo ni kama maeneo ya madampo, landfills na vitu kama hivyo. Basi nije kwenye jukumu la baraza katika kuhakikisha kwamba suala hili la taka ngumu linawezeshwa kwa kiwango hicho. Baraza NEMC kiuhalisi wao ni kama sisi ni kama wadhibiti, waratibu na wawezeshaji kuhakikisha kwamba suala hili la udhibiti wa taka ngumu linafanikiwa kwa kiwango hiko. Tunafanya kaguzi katika maeneo mbalimbali, miji yetu vile vile, kuangalia hali ya usafi ilivyo kwenye masoko, kwenye mitaa yetu, lakini hata kwenye maeneo haya ya madampo. Na zimeshafanyika kaguzi zikapelekea kuonyesha kwamba kweli udhibiti wa taka ngumu una changamoto, na pale changamoto zinapoibuka tunawasiliana na mamlaka husika ambao ni wakurugenzi katika halmashauri kadha wa kadha, ili basi kuwapa miongozo sahihi na kuelekeza namna bora ya kuhakikisha kwamba basi udhibiti wa taka ngumu unawezekana. Tunafahamu kabisa kwamba taka ni fursa, na kupitia urejelezaji tunasisitiza sana taka kutenganishwa pale inapozalishwa. Ndio maana tunakuwa na yale makundi mbalimbali ya taka ambayo kimsingi kama yatatenganishwa yatasaidia vile viwanda vinavyorejeleza kupata malighafi kirahisi kuliko jinsi ambavyo ilivyo sasa. Taka zote zinakusanywa pamoja, zinapelekwa dampo, zikifika kule sasa ndo wale ambao wanatambua hizo fursa waanze kuzichambua zikiwa kule, changamoto zinakuwa ni kubwa, na unafahamu kabisa vitu vikishachanganyika basi kwanza unaharibu bora kwa hizo hizo bidhaa, lakini zaidi sana unapunguza ufanisi katika kushughulikia taka ambazo ni fursa kwenye viwanda vya urejelezaji. Kuna fursa kubwa ambayo inatokana na kurejeleza chupa za glasi. Tunafahamu uzalishaji wa chupa hizi usipozingatiwa vizuri unaenda kuwa kero kwenye mazingira, na tunapozirejeleza maana yake tunaziondoa kuwa tatizo, tunazipeleka kwenda kuwa fursa. Tunaporejeleza taka maana yake tunaiondoa kuwa tatizo na kuipeleka kuwa fursa. Tuna changamoto sana kwenye mifumo kusomana. Inawezekana kabisa wewe kwako chupa ni kero, lakini kuna mtu anaiona hiyo chupa ni fursa. Sasa hii mifumo ikisomana vizuri, maana yake ni kwamba tutaweza kumzalishia vizuri huyu mhitaji wa hizo chupa, na huyu mhitaji wa hizo chupa anaweza akazipata kwa urahisi na kwa kiwango kikubwa. Kupitia kaguzi zetu mbalimbali, maeneo ya kumbi za starehe, maeneo ya baa, maeneo ya kumbi za kufanyia masherehe, tunafanyia kaguzi mbalimbali, na miongoni mwa vitu ambavyo vinazalishwa kule ni kelele ambazo zimekuwa ni issue sana, lakini vile vile uzalishaji wa chupa za plastiki na chupa za glasi. Kwa hiyo tu nitoe rai kwa maeneo ambapo mabaa, sherehe na nini, waangalie hii chupa kuwa ni fursa, na inapokwenda kwenye mazingira kwanza ni hatarishi. Tunafahamu kabisa watoto wetu wakati mwingine katika michezo yao wanaweza wakajikuta wamepata madhara kutokana na chupa ambazo zimevunjika na zikawa ni changamoto kwao. Kwa hiyo tunaondoa kitu ambacho kinaweza kuwa na madhara na kikajeruhi watu, tunaenda kukipeleka kwenye matumizi ambayo ni yenye faida na yenye manufaa kwetu sisi. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni wa encourage na niwapongeze wale ambao wamejiingiza kwenye urejezaji wa chupa, kwa sababu wameenda kusolve tatizo ambalo ni kubwa. Isingekuwa wao, pengine tungekuwa tunazikuta kwenye mazingira zikiendelea kutuletea madhara na zikiendelea kuchafua mazingira yetu. Lakini vile vile kwa warejelezaji tumekuwa vile vile tukiwatembelea, na tunajua kabisa kwenye shughuli yoyote ya uzalishaji lazima kutakuwa na changamoto kadha wa kadha. Kwa hiyo changamoto hizo tunaziibua kwamba pengine labda lazima uisafishe hiyo chupa kabla hujaichakata labda, na wakati mwingine inawezekana katika kuiyeyusha unazalisha moshi, gesi, utadhibiti vipi ili basi shughuli yako isije ikaenda kuwa tena kero kwenye mazingira na afya ya jamii.
Kwa hiyo wale nao vile vile tunawakagua, tunawapa maelekezo ili basi shughuli yao iweze kuwa ya manufaa endelevu na isiyo na madhara kwa mazingira na afya ya jamii kwa ujumla.
Twiga, baa maarufu hapa mkoani Arusha, ni wazalishaji wa taka za chupa za glasi ambao wameamua kuzipeleka chupa hizo Shanga kwa ajili ya kurejelezwa.
Twiga tuna save fresh product. Kwa Kiswahili rahisi tunafanya package ya aina mbili. Package ya kwanza ni ya chupa, lakini package ya pili ni ya mitungi. Asilimia 40 ya chupa ndio inakuwa recycled kwa watu wa Shanga. Nafikiri kwenye waste product, chupa ni moja ya product ambazo haziozi. Kwa hiyo kwa ku protect future, kwa kulinda ardhi, mazingira yetu, kwa afya ya mifugo yetu, watoto, tuliona ni vyema product yetu tukirecycle ikafanya kazi nyingine, ina save energy lakini pia ina save mazingira kuliko kwenda kuitupa. Hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa kufanya recycling ya chupa. Nafikiri wakati tunafanya selective, wakati tunafanya uchaguzi wa watu wa kudonate, kwa sababu hatuuzi product zetu, tuna donate, tuliona Shanga ni watu sahihi kwa sababu asilimia kubwa wanaenda kusaidia watu wasiojiweza. Kwa hiyo tuko happy kudonate kwa watu kama Shanga. Kwa hiyo hizi ndo chupa tupu zilizorudishwa. Hizi ni chupa ambazo hatuwezi kuzitumia tena kwa matumizi yetu. Hizi ndo chupa tunazo donate kwa watu wa Shanga. Na cha kuongezea ni kwamba mara nyingi tuna supply kwa wateja ambao wanaenda kuuza bidhaa, wanaitwa B2B. B2B pia tumewa advise sana chupa badala wazitupe, kwa sababu hazirudishwi ofisini, ni either zirudishwe tuzidonate au wakazidonate moja kwa moja Shanga. Kwa hiyo wateja wetu wote wanafanya hivyo pia.
Tukirudi hapa Shanga, wadau wanaorejeleza taka za chupa za glasi mkoani Arusha. Kinachoendelea hivi sasa ni uzalishaji wa bidhaa mbalimbali ambazo zinatokana na takataka za chupa za glasi. Mfano wa bidhaa zenyewe ni kama hii hapa. Huu ni ukuta wa urembo. Kwa hiyo hii ni kama sample, mteja atakuja hapa, ataona, atatoa oda yake, atatengenezewa. Lakini kuna bidhaa nyingi sana, kuna urembo kama huu hapa ni mabaki nayo ya takataka, kuna chupa, kuna glasi, kuna bakuli, kuna vitu vingi sana vinatengenezwa hapa, na wanatumia takriban kilo 50 za takataka kutengeneza hizi bidhaa. Na ule mtambo pale unaotumika kutengeneza hizo bidhaa pia unatumia nishati ambayo ni uchafu, ungebaki kule mtaani ungeleta madhara katika mazingira, ni oil chafu, karibia lita 80 zinatumika. Lakini mbali na hayo pia kuna wanufaika. Takriban watu 50 wamepata ajira kutokana na hizi takataka. Ndio maana tunasema takataka ni dili na kusanua hivyo, usikae mtaani, huu ni mchongo mwanangu. Takataka ni fursa.
Najishughulisha na kazi ambayo inahusisha usafi wa mazingira kama kusafisha chupa ambazo zimeshatumika na kuziyeyusha kutengeneza kitu kipya ambacho unaweza ukakitumia kwa matumizi ya nyumbani. Na hapa ndo eneo ambayo tunaweka chupa zote ambazo zimechanganyikana. Kwa hiyo baada ya chupa zikiweshawekwa hapa, tunachagua zile chupa ambazo tunazitumia kwa ajili ya matumizi yetu, na zile ambazo hatuzihitaji zinapakiwa hapa na zinasafirishwa kwenda sehemu nyingine. Hizi hapa ni chupa zetu nyeupe ambazo tumeshazichagua kwa ajili ya matumizi yetu, na hizi hapa ni chupa zetu za kijani ambazo pia tunazitumia kwa matumizi. Hapa ndo sehemu yetu ambayo tunahifadhi oili ambayo imeshakusanywa kwa ajili ya matumizi. Kisha oili inawekwa hapa hivi. Kwa hiyo tuna pampu yetu ambayo tunanyonya hiyo oili kuja kujaza kwenye drum hapa. Tunachukua chupa, tunaziweka kwenye maji, tunaweka na sabuni. Baada ya kama nusu saa tunazisafisha, kisha tunaenda kuziweka kwenye jiko letu ile pale. Baada ya hapo tunaacha inayeyuka mpaka kesho inakuwa tayari imeshayeyuka. Kwa hiyo tunatumia zile chuma pale kwa ajili ya kuchotea ile kioo ambayo imeshakuwa imeyeyuka na kuanza kushape kutengeneza kitu kipya. Naifurahia kazi yangu kwa sababu inanipatia kipato pia na kuendelea kujifunza vitu vingi ambavyo vinaweza vikasaidia watu wengine majumbani na sehemu nyingine.
Unufaikaji yuko sehemu mbili.
Kwanza kwa watu ambao walioajiriwa wanaofanya kazi mahali hapa ni wanufaika namba moja, lakini mnufaika mwingine ni mazingira yetu ambako tunaondoa ile taka ngumu kwenye mazingira alafu tunaitumia. Kwa hiyo mazingira yananufaika kwa sehemu kubwa sana kwa sababu tunauondoa ule uharibifu wa taka kwenye mazingira na mazingira yanakuwa salama, lakini bado inatengeneza maisha kwa jamii inayohusika na takataka yenyewe, yani kama sisi tunavyofanya hiyo taka ngumu kuunda bidhaa zingine. Mpaka sasa tumefikia idadi ya watu 52 na watu 32 ndio watu wenye ulemavu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni sehemu kubwa ya watu wenye ulemavu ndio kubwa na wasio na ulemavu ni wachache. Kwa vijana ni fursa kubwa mno. Kikubwa tu kwa vijana kama wangepata kusaidika, nafikiri bado tuna taka nyingi za chupa, hatuna hata mahali pa kupeleka. Kwa hiyo ni ajira kubwa sana. Kama pangekuwa na uwezeshwaji labda kwa serikali, halmashauri ingeweza kufikiria au kwa kujifunza kupitia tunachokifanya, ingeweza kutengeneza ajira kubwa sana kwa vijana wengi ambao bado hawana ajira. Kwa sababu ukiangalia vitu tunavyovitumia ni uchafu, na huu uchafu hata jinsi unavyoona ule moto unaowaka mahala pale inaendeshwa na mafuta machafu ya oili chafu. Sasa chupa iliyotupwa kama takataka, oili chafu inayotupwa kama takataka, kwa kweli inalipa, kwa sababu hakuna kikubwa kinachoweza kuonekana kwamba inaingiza gharama kubwa mbali na kusaidia mazingira na kufanya ajira.
Mimi najishughulisha na kufanya quality control. Kazi hiyo imeninufaisha kwa kukidhi mahitaji yangu, kwa kusomesha watoto. Yaani kiujumla kimaisha yote imenifaidisha kimaisha. Nimeona takataka ni fursa kwa sababu mfano chupa ukizikiwa mtaani unakuta zinakuwa ni hatarishi kwa jamii inayotuzunguka. Lakini kwa hapa kwetu huwa chupa tunazichukua na kuzitengeneza zinakuwa chombo kipya.
Kabla ya hapo nilikuwa sijui kama chupa za hizi chupa ambazo nakuta mtaani huku kama zina thamani, lakini baada ya kuja hapa nimejifunza kitu kingine tofauti, kwamba hata zile chupa za mtaani ambazo tunakuta zimetupwa mtaani kule zina kazi pia huku ndani. Kwa hiyo nikizikuta mtaani kule nasema hii kwetu ni dili, mbona acha watu watupe, lakini tunachukua tunaleta fanyia kazi hapa ndani. Binafsi kwangu mimi nimenufaika kwa sababu kwanza sikuwahi kuajiriwa, nimeajiriwa hapa na nilikuwa pia nalelewa tu, yani nilikuwa sehemu ambayo nalelewa, sikuwahi kufanya kazi mwenyewe. Lakini kwa sasa hivi najitegemea mwenyewe, nafanya kazi hapa, nikitoka jioni naenda nyumbani, nimepangisha, nalipa kodi, nafanya mahitaji yangu yote mwenyewe bila kusubiria mtu bana nisaidie, fanyaje. Yaani mambo yote namaliza mwenyewe yani. Mimi nachoweza kuwashauri vijana wenzangu ni kujituma. Yaani usiseme kitu mimi siwezi. Kwa sababu hata mimi mwenyewe ningesema siwezi, nitajikuta bado nimelala ndani tu. Lakini sio kitu nimekataa kwangu kwamba mimi naweza kufanya.
Mimi nawashauri ajira zipo, na ajira sio kuajiriwa na serikali au institution. Ukiingia huku kwenye taka, sasa hivi kuna watu zaidi ya 4,000 ambao wamejishughulisha kwenye taka na wamejiajiri wenyewe. Kuna kampuni ambazo zinafanya recycling, wamejiajiri. Kuna kampuni ambazo zinakusanya chupa peke yake kama Shanga walivyo. Kuna wengine wanachukua karatasi, wengine wanatengeneza mkaa ambao nao unatuletea kutunza mazingira yetu, bado kata miti tunatengeneza mkaa kutumia takataka. Zote hizo ni fursa, na vijana wasifikirie upande wa pili, wafikirie huku sasa, kubadilisha mawazo kwamba ajira ni lazima uende serikalini au uende kwenye taasisi hizi kubwa za kiserikali au za taasisi kubwa la binafsi, lakini ziko taasisi ndogo ambazo zinafanya ajira vizuri na unapata income ambayo inatosha.
Kwa upande wa Arusha kama kilivyo kitovu cha utalii, natoa rai kwa wananchi, miradi mbalimbali, taasisi mbalimbali kuzingatia masuala mazima ya usafi wa mazingira na kuhakikisha kwamba taka zinazozalishwa basi ziende kwenye mifumo wezeshi inaenda kupelekea aidha urejelezaji au matumizi mbadala. Na tufahamu vile vile kwamba watalii nao ni wanakuja kwa dhima mbalimbali, na wengine wanafurahishwa na shughuli au jitihada tunazozifanya katika kuhakikisha kwamba taka zinazozalishwa zinarejelezwa. Mfano kama urejelezaji wa chupa. Bidhaa nyingi zinazotengenezwa zimekuwa zikiwavutia watalii na zimekuwa zikinunuliwa kwa wingi kwa sababu na wao wanathamini na wanasupport hizi jitihada za kurejeleza hizi taka. Lakini vile vile tufahamu kabisa kwamba Katika mji wetu wa Arusha au katika mkoa wetu wa Arusha kwa ujumla, maeneo mengi bado ni ya asili, na asili hiyo imepelekea tukawa na vitu ambavyo ni vya kipekee zaidi. Tujizuie kwenye tabia hizi za kutupa taka hovyo, na hata kama taka zinapozalishwa ziende katika maeneo ambayo yametengwa, na tutoe tu vile vile rai kwa hizi mamlaka za serikali za mitaa kuhakikisha pale ambapo taka zimewekwa au zimezalishwa basi zisikae muda mrefu, kwa sababu zinapoendelea kukaa ndipo zinaposambaa na ndipo zinapoenda kuwa kero kwenye mazingira pamoja na afya ya jamii kwa ujumla. Kwa kusema hayo niseme tu kwamba bado jitihada zipo lakini hazitoshi. Kwa hiyo tuendelee hiyo juhudi za kwanza kurejeleza hizi taka, kuzitenga zinapozalishwa, na unajua ukishazitenga inawezekana hata zisikae. Kwa hiyo tunaona kabisa mwamko, ukizitenga vizuri maanake hazitakaa hapo. Kuna hawa vijana wanapita, lakini kuna wale ambao wanakusanya taka kupitia hii mifumo ya serikali za mitaa, basi inakuwa ni rahisi kwa kuondosha hizo taka kwa wakati, na pengine tutaendelea kuchagiza ili swala la urejelezaji wa taka na recycle industry kwa jumla.
Hii yote inatokana na takataka. Jamani, vijana naambia takataka ni mali, takataka ni dili. Huu ndo mchongo sasa hivi. Masuala ya kukaa maskani alafu unaweza kusema hamna ajira, wakati unaokota chupa za glasi, chupa za plastiki unaleta kwa wadau kama hao wanarejeleza. Kuna ambao hata wengine wananunua. Kuna nyie mnaweza mkakaa kikundi, mkaenda mkaomba mikopo mkapata. Tusilalamike jamani, kwenye mazingira kuna issues ambazo mnaweza mkazigeuza kuwa fursa. Tufanye mazingira yetu kuwa safi. Mwisho wa siku tunaondoa takataka mtaani. Mwisho wa siku tunapata ajira, tunapata kipato, maisha yanaendelea, kazi inaendelea, Tanzania yetu inazidi kuwa safi. Ndio maana tunasema mazingira yetu na Tanzania ijayo.
Mungu alipotuumba pale Edeni, alituweka ili tuitunze. Ewe baba, tuyatunze. Ewe mama, tuyatunze. Ewe kaka, tuyatunze mazingira.
Kipindi hiki kimeandaliwa na Ofisi ya Makamu wa Rais kwa kushirikiana na NEMC na NCMC.